Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Makofi mengi kwa mshangwela wetu. Baba Rekta anatimiza miaka 10 ya upadre. Sasa kwenye Kiswahili miaka 100 inaitwaje miaka 100 kwa jina moja? Karne. Na miaka 10 inaitwa. Kwa hiyo Baba Rekta amekuwa muongo mmoja. Lakini wapendwa katika Kristo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 10 ya huduma ya Baba Rekta kama padre. Mimi nimefurahi leo tumesali na Padre Vincent Depo. Wakati fulani Baba Vincent alikuwa paroko wangu. Baba, naomba ufike hapa walau wakuone vizuri. Huyu alikuwa paroko wangu kabisa. Mimi niko kidato cha 4, yeye ni paroko wa Mafia. Naomba mumpigie makofi. Baba, hebu asalimie kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Njia za Mungu hazichunguziki. Anavyosema kwamba tunaweza kusimama hapa kama mapadri leo hii katika nafasi hii ya maadhimisho haya ni jambo la ajabu machoni kwangu, na hakika Mungu anajitukuza kwa namna za ajabu sana. Baada ya upadrisho wangu pale parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge mwaka 2011 tarehe 2 Juni, nikaenda likizo nyumbani Bukoba. Appointment yangu ya kwanza nilipelekwa visiwa vya Mafia. Kule Mafia parokia ile ilikuwa chini ya huduma za mapadri wa jimbo. Alikuwa Padri Joseph Mapunda paroko, na msaidizi wake alikuwa Father Chale. Kwa hiyo wawili wanaondoka, nikaenda mimi mgeni peke yangu. Padri alikuwa kidato cha 4.
Cha 4.
Hilo tu linanitosha mimi kutafakari makuu ya Mungu anayotendea katika maisha yetu. Ni makubwa hayo ambayo pia amemtendea Padri Tairo. Mimi nikiwa form 2, Padri Tairo alikuwa form 1. Mambo ya ajabu kabisa. Asante sana na kutakia kila la heri, utume mwema. Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jambo la nyongeza ambalo limefanya nimwite Padre Vincent hapa ni kwamba Padre Vincent alipadrishwa pamoja na wenzake. Lakini jambo la kuhuzunisha, lakini pia tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, miongoni mwa wanadarasa wake ambao walipadrishwa pamoja kwa mapadre, mmojawapo hakuweza hata kufikisha mwaka mmoja wa upadre. Mwenyezi Mungu alimuita mapema sana, nadhani alihudumu kama miezi 6 tu kama padre. Baadaye Mwenyezi Mungu alimuita. Na kwa sababu hiyo basi hilo linatia uzito kwamba tunapokuwa na mtu anayetimiza miaka 10, kwa kweli tuna kila sababu ya kushangilia. Tuna kila sababu ya kushangilia. Na mimi niwajulishe, mimi hapa nimetimiza leo miezi 12. Nimetimiza miezi 12. Sasa wakati tulipobadilishwa mwaka jana walituambia kwamba sisi ni mapadri wapya na tutakuwa wapya mpaka watakapopadishwa wengine. Sasa jana wamepadishwa wengine. Kwa hiyo sisi tumeacha kuwa wapya. Lakini mimi sijazubaa, nimeanza maandalizi ya jubilei ya miaka 25. Sasa wapendwa katika Kristo, kwa furaha tulionayo kubwa kabisa ya miaka 10 ya huduma ya Baba Rekta, mimi ninaomba kwa heshima kubwa nimuite Baba Rekta hapa mbele, nasi sote tuje kudhihirisha furaha yetu hapa. Baba Rekta, karibu sana. Kiletwe kisonzo hapa, wote tuje kudhihirisha. Wazazi mmekuja leo hapa, nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Mimi wakati shule zimefungwa nilikuwa natembea tembea huko. Kuna wazazi wanasema jamani, bora shule zifunguliwe, watoto warudi shule. Sasa huyu baba ndo anayekaa na watoto wenu hapa, Anawalea, anawasaidia malezi. Sasa nyinyi leo mkimwacha katika hali ngumu, mtakuwa mnatenda dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Baba karibu sana. Baba karibu. Kwaya tuimbieni wimbo mzuri hapa. Kila mmoja anyanyuke aje kumtakia heri Baba Rekta kwa miaka 10 ya huduma. Tumuombee miaka 15, tuje 25 na miaka mingine mingi.
Miaka yote nimesikia kuhamishwa.